Jaria akasema Allahu fi sama, ay ala sama, Allah yupo juu ya mbingu na kadhalika. Hapo hapo akajibu kwamba nani, wewe ni mtume wa Allah. Na kama ingelikuwa hii itikadi ni mbovu ya kwamba Allah yupo juu, kwa nini mtume alisema kwamba atiqaha fa innaha mu'mina? Yani itikadi hii hii ambayo Yusufu Diwani na wenzake wanasema kwamba mawahabi hawa ni makatoliki na wazayuni, itikadi hii hii mtume alithibitisha kupitia itikadi hii imani kwa jaria. Sasa tumfuate nani hapa? Mtume au Yusufu Diwani? Mtume athibitisha imani, atiqaha fa innaha mu'mina. Wewe wasema kwamba itikadi hii ya kikafiri. Yote haya ni katika mambo ambayo yanatokea kwa watu ambao itikadi zao zimepinda, na ni kama mfano tu, ni kama mfano wa illa anashatuhati mbalimbali. Yusufu Diwani ni katika watu ambao wana mabalaa chungu mzima, yaani ukiamua kwamba umwekee majalis pia unaweza ukamtoboa kaneti kwa jinsi alivyo, lakini mada zake nyingi zazungukia uwahabi, kwamba habari zenu tunazo, wahabi sijui mtawi sijui na ni mfumo wa Kikatoliki, maneno ambayo ni ya kashfa, anatukana watu hivi hivi, tena hali ya kuwa yeye ndiyo yupo katika batili. Wanushhidu Allah ala dhalik kama wasafa bihi nafsahu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Allah jalla waala alivyoisifia jambo hilo la kuwa juu nafsi yake, ikasema kwamba Allah yupo juu, na kadhalika vile vile fi kitabihi, kwenye kitabu chake, wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam bila kaif, na kadhalika na kwenye ndimi, kwa maana kwenye maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam pasi na namna. Na hapa pia yataka tufahamu kwamba tukisema kuhusu kuthibitisha kwamba Allah yupo juu, yatakiwa mtu athibitishe hali ya kuwa yupo katika njia ya wasatia, asifanye ghulu wala jafa, asifikie hatua kwamba Allah akathibitisha uwepo wake wa juu mpaka akamwekea namna, na wala asizembee mpaka akafikia hatua akasema kwamba Allah yupo juu. Allah akasema yupo juu, khalas, ishia hapo hapo, Allah yupo juu. Na hayo mengine ambayo unayasema kuhusu yeye yawe yeye mwenyewe kayasema, kwa sababu mwenye kujielezea anajijua kuliko yule ambaye anamuelezea mwenye kujielezea. Kwa hiyo pasi na namna, ahata bikulli shay'in ilman, Allah jalla waala amekizunguka kila kitu kwa elimu, kila kitu anakijua, kila kitu Allah jalla waala anakijua. Na hapa yatakiwa tufahamu kwamba kuthibitisha sifa ya elimu kwa Allah sio kama sifa ya kiumbe, sio kama sifa ya kiumbe, kwa sababu Allah jalla waala elimu yake haina ukomo, na kadhalika haina mwanzo na wala haina mwisho, kwamba eti hapa imefikia mwisho, mbele hajui. Elimu ya Allah haipo hivyo, bali Allah jalla waala anajua yale yaliyokuwa na yale ambayo yanakuwa na yale ambayo yatakuwa na yale ambayo hayajakuwa, anayajua Allah, na anajua kama yengelikuwa vipi yengekuwa. Pia Allah anajua, na ndio maana akathibitisha jambo hili la kwamba anajua yale ambayo hayajakuwa, kama laiti yengelikuwa vipi yengekuwa, alipotaja kuhusu makafiri wakiwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao, hapo wataomba warejeshwe duniani. Allah akasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, au anasema kwamba ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Watatamani hivi kwamba tutamani sisi turejeshwe katika dunia na kadhalika sisi tusikadhibishe aya za Mola wetu na tuwe ni katika wale ambao wameamini. Angalia Allah alivyosema mbele, bal bada lahum ma kanu Yukhfuna min qabl, bali yamewadhihirikia wao yale ambayo wao walikuwa wakiyaficha kabla. Kisha akasema walau ruddu. Allah anataja kujua jambo ambalo halijatokea na halitotokea, na lau kama wangelirudishwa wao, kama tutawarudisha duniani, la adu lima nuhu anhu, wallahi wangerejea kwenye yale ambayo wao walikatazwa kwayo. Pamoja na kwamba jambo la kurejeshwa halikutokea na halitotokea, lakini Allah jalla waala anataja ile hali yao kwamba laiti kama atawarejesha hawa watarejea kwenye yale yale, kwamba Allah anajua yote. Lidhalika nahnu naqul inna Allaha ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Allah anajua yale yaliyokuwa na yanayokuwa na yatakayokuwa na yaliyokuwa hayajakuwa, lau kama ingelikuwa vipi ingekuwa. Vyote hivi Allah anajua. Sasa kuthibitisha elimu kwa Allah si kama elimu yako kwamba ukifunga kitabu tu hujui kumeandikwa nini. Sio elimu ya Allah hiyo. Kadhalika laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna chochote ambacho ni mfano wake, chochote, kwa maana hakikuwa chochote ni mfano wake Allah. Lakini sio kusema hakuna kama mfano wake. Sasa wanasema ulama kafu hapo ni zaida, useme hakuna kama, hii kusema kama, wanasema ulama ni zaida hii kafu kwenye upande wa masala ya takdiri, sio kwenye upande kusema kwamba hii imefutwa, kwamba eti ukisoma uje useme laisa mithluhu shay'an au useme hii imezidi uitoe. Sio hivyo, bali kwenye upande wa takdir kuwa hakikuwa chochote ni mfano wake Allah jalla waala. Na wanasema ulama hapa Allah karadi makundi mawili kwenye hii aya. Kwanza muattila, na kadhalika huwa samiul basir. Pia kuna kundi jingine pia nalo kalitaja kuliradi, laisa kamithlihi shay'un, hapa kawaradi mushabbiha, wale ambao wao wanamfananisha Allah na viumbe vyake, kwamba Allah hafanani na chochote. Na hapa huwa samiul basir, hii aya ni raddan ala almuattila, ambao wao wamekengeusha na kukanusha sifa za Allah jalla wa ala. Wallahu tabaraka wa taala yura fil akhirah, na Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana akhira, na Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana akhira. Wayarahu ahlul jannati biabsarihim, na watamuona watu wa peponi kwa macho yao. Wale watu wa peponi wale watamuona Allah kwa macho yao. Na hili limetajwa kwenye ayati mbalimbali kama Allah jalla waala alivyolithibitisha hilo, na tulisema kwamba ziada ambayo imetajwa baada ya kuingia peponi ni an-nadharu ila wajhi llah, kama alivyosema Allah jalla waala, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Wamesema ulama mazid hapa ni an-nadharu ila wajhi llah, na kadhalika vile vile lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, aziyadatu huna an-nadharu ila wajhi llah, na kadhalika pia wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, na ayati mbalimbali ambazo zimethibitisha kuhusu kwamba waumini watamuona Allah jalla wa ala. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Allah alipotaja kuhusu kuzuiliwa kumuona makafiri Allah, wamesema ulama mafuhumu ya aya ni kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pia hili jambo limetajwa katika adilla mbalimbali alqur'aniyya, kadhalika wa bil ahadithi nabawiyya. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ta'allamu annakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, jueni na mfahamu kwamba nyinyi hamtomuona Mola wenu mpaka mtakapokufa. Kwa maana mkifa mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile nilisema kwamba kuna tofauti baina ya wanavyotafsiri lan kwenye aya ya Allah ndani ya suratul A'raf aliposema Allah lan tarani, baina ya Ashaira na baina ya Ahlus Sunnati wal Jamaa.
Niliyasema haya maziwa ng'ombe. Swali ni tofauti. Tukipita kwenye ile aya lan tarani, tutasema yafidisha nini pale? Achilia vile kunasibisha vile mudhari na kwamba ni katika herufi ambazo zinaweza nafi. Kazi nyingine pia ambapo hapo kwenye upande wa kiitikadi hutajwa. Nisema hivyo. Naam. Yafidisha milele, lan yafidisha milele. Hii ni tafsiri ya kina nani? Baina ya wawili. Ni kweli wapo katika wawili ambao wanasema baina ya Ahlus Sunna wal Jamaa na baina ya nini? Ya Shaira. Kuna wanaosema hivyo ulivyosema wewe. Kama ibadhi, naam. Kwa maana kwenye hili wamepita nini? Kwenye mapito ya Shaira. Wanasema kwamba ile lani pale tufidu ta'bida nafi, wanasema hivyo. Yafidisha kule kuwa milele kile kilichokanushwa kwamba tayari hapa moja kwa moja Allah haonekani. Lakini Ahlus Sunna wanasemaje? Naam. Bali yafidisha nini? Tufidu madha? Duniani yafidisha nini? Naam, kwa yafidisha nini hii lan? Hataonekana duniani, sawa. Yafidisha nini hapa? Tulisema kule hii tufidu taukida nafi na wala sio ta'bida nafi, kutilia mkazo tu kwamba hutoniona lakini duniani. Na nilitaja uthibitisho wa hilo walipoambiwa makafiri kwamba tamanini kifo, Allah alisemaje kwenye Suratul Baqara? Walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, na wala hawatotamani kufa, hicho kifo hawatokitamani kwa sababu yale ambayo yametangulizwa na mikono yao. Lakini imethibiti kwamba motoni wataomba wafe, kwa kama yafirisha umilele motoni pia wasingeliomba kufa. Wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun, wataomba kwamba lau kwamba wao wauliwe. Na duniani huku Allah alikanusha kitendo cha wao kutaka kufa kupitia nini? Lan. Ile ile lan ambayo imekuja kule kwenye lan tarani, tukapata faida kwamba hii lan yafidisha taukid na wala sio ta'bid. Na kadhalika vile vile akasema shekhe, wayasmauna kalamahu kaifa shaa wa kama shaa, na watakuwa wao watasikia maneno yao kwa vyovyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye atataka na kama atakavyotaka, watasikia maneno yake, kwa sababu Allah miongoni mwa sifa zake ana sifa ya kuongea, na ijapokuwa tubakie pale pale kwa maneno ya Allah sio kama maneno ya viumbe. Na kilichopelekea Muattila wakakanusha sifa za Allah ni kwa sababu waliingia kwenye shimo la tashbihi. Ndio ulama wakasema kullu muattilin mushabbihun wa laysa kullu mushabbihin muattilan, kila ambaye kakanusha sifa za Allah basi huyu ni mtu ambaye aingizwa kwenye dhaira ambayo walizifananisha, kwa sababu alikawe akaona kwamba nikisema Allah anaongea na mimi naongea. Ah, subhanallah, Allah bwana laisa kamithlihi shay'un, niongeeje na yeye anaongea? Kafananisha hapa kule kufananisha kukampana tija ya kuingia kwenye ta'til, akapinga. Ila inawezekana mtu akafananisha na wala asipinge, ila kila aliyepinga kwanza akafananisha na mengineyo ambayo ulama wameyataja kwenye hilo. Waljannatu wannaru haqqun, na pepo na moto viwili hivi ni haki, vipo viwili hivi. Na hata masufi wanaambiana kwenye talakini, waljannatu haqqun wannaru haqqun, wanataja haya pia kwenye talakini zao. Mashafi wetu wale wanaostadhi alikuwa na silsila nao Allahu almustaan, na mengineyo mengi sana kwenye hilo. Lakini pia shangaza kwamba pia nilitaja mimi kwamba ujinga bwana athari yake ni mbaya sana, kwa Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo ni athari ya ujinga, hebu nyinyi tazameni baadhi ya masufi wapo wanaosema kwamba Allah yawmal qiyama hataonekana, lakini anayepinga pengine mzee huyo huyo akipewa atie dua miongoni mwa dua zake za kila siku, wa as'aluka ladhatan nadhari ila wajhika alkarim, na huku huku apiga kelele Allah hataonekana, utamuonaje? Sasa hii ni ishara kwamba kile anachokisema pia hakijui, kwa sababu kama anakijua angelisema kweli hivyo. Anayosema wa as'aluka ladhatan nadhari ila wajhika alkarim asingelisema, lakini kwa sababu tu yeye hafahamu anachokisema. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ambazo tumezisema, kadhalika na jambo pia katika mambo ambayo yanathibitisha katika itikadi ni uwepo wa pepo na moto. Na wanasema ulama kwamba viwili hivyo hivi sasa tunapoongea vinapatikana, vipo yani. Wametofautiana kwenye sehemu ambapo hupatikana, ila kuhusu uwepo wameafikiana kwamba vipo. Ila Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kathibitisha kauli na akasema kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba pepo ipo juu na moto upo chini. Yeye kasema hivyo, ingawapo waliona kinyume na hivyo, ila kwenye upande wa kuthibitisha hili jambo lipo kupitia ayati. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja pepo akasema nini? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wamcha wa Allah, na moto uiddat lilkafirin. Tena akatumia fi'il madhi ya kuonesha kwamba hilo jambo limeshatokea, uko kuandaliwa moto kwa waovu na pepo kwa wema, ili jambo tayari limeshatokea. Na wala hakusema satuaddu lilmuttaqin au satuaddu lilkafirin, bali kasema uiddat, kwa kitendo ambacho onesha muda uliopita kwamba hivi vitu vipo. Na kadhalika ni katika viumbe ambavyo Allah jalla waala kaviumba na wala hakuviumbia kumalizika. Pepo na moto viwili hivi havitokwisha abadal abad wa dahara daharir, haitofikia hatua vikamalizika. Na kadhalika vile vile wahuma makhluqatani, na viwili hivyo vimeumbwa, la yafniyani abada, havimaliziki milele, kwamba ikafikia wakati kwamba hapa pepo ime expire au moto ume expire. Na bali miongoni mwa sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazitaja kuhusu pepo yatuonesha kwamba na yatubidi kupitia sifa hizo tuongeze juhudi katika mambo mema, kwa sababu ukiangalia yale mambo yale ambayo kayataja Allah kuhusu pepo, unaona kwamba hii dunia ni jambo ambalo ni duni sana. Dunia ni kitu duni sana, bali jina lake pia laonesha uduni wake, kama wanavyosema ulama wa lugha, wasumiyati dunya dunia lidanaiha, dunia imeitwa dunia kwa ule uduni wake, ni kitu duni. Sasa yaonesha kwamba na yatakiwa pia tupinde sana, kwa sababu hii dunia hii ni sehemu ya kupita, na makazi ambayo ni ya kudumu ni moja kati ya sehemu hizi mbili, ni moja kati ya sehemu hizi mbili. Na kaiandaa Allah jalla waala pepo hali ya kuwa ni malipo kwa wale waja wake wema, na moto hali ya kuwa ni adhabu kwa wale ambao ni waja wake ambao ni waovu. Lakini kadhalika Allah akaeleza kwenye hadithi al-Qudsi kuhusu pepo, a'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu wema mambo ambayo halijapatapo jicho kuona, na kadhalika halijapatapo sikio kusikia, na wala hata vile kupita tu katika moyo wa mtu. Yaani ukisema ufikirie yale ambayo Allah jalla waala kayaandaa peponi, huwezi ukafikia natija ya kupata uhalisia wa pepo ilivyo, hata ukafikiria vipi. Na hii hadithi yaonesha kwamba Allah jalla waala kaandaa mambo makubwa sana. Ina maana wewe hata ukitazama miji iliyoendelea, ile siyo taswira ya pepo ilivyo, sivyo kabisa.
Lakini ukiangalia kuhusu moto, nao Allah jalla waala kataja mambo mbali mbali ya adhabu, jambo ambalo pia latupa mahimizo kwamba yatakiwa kila mmoja kwa namna moja ama nyingine ajikaze na apinde kwenye ibada ili asije akaangukia kwenye shimo la moto. Nasalullaha an yu'idhana minan nar, sababu ni jambo ambalo ni baya. Bali yatosha tu hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambayo kaipokea Imamu Muslim kuhusu kuelezea moto wa Jahannam, wale ambao wao watakuwa wanauleta katika malaika, ile idadi yao tu yatosha kuonesha kwamba huo moto una sifa gani kwenye upande wa ukubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, yuta bi jahannama yawma alqiyama laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Moto wa Jahannam yawma alqiyama utaletwa, na kwenye kuletwa huu moto wa Jahannam Allah jalla wa ala pia kasema, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, utakapoona huu moto wa Jahannam kuwaona waovu, wale waovu watasikia sauti kali na mgurumo wa kutisha kupitia tu moto kuwaona wao waovu, kwa sababu imethibiti kwamba moto utakuwa unaona wale waovu. Lakini pia wakati wa kuletwa Allah kama alivyotaja Mtume kajalia kwamba kuna malaika 70,000 ambao wao wana ikokota Jahannam, lakini hawa malaika 70,000 hawa wameshika mnyororo mmoja kwenye minyororo 70,000. Jahannam itakuwa na minyororo 70,000, kila mnyororo mmoja una malaika 70,000. Watakuwa wao wanaikokota Jahannam wakiileta. Na ndio maana Allah jalla waala akasema, waburrizatil jahimu liman yara, waburrizat ay wa udhirat, na utadhihirishwa moto wa Jahannam kwa kila mwenye kuona, ataona kwamba ule ni moto. Na bali kadhalika wakati wa kutoka roho pia, katika mambo ambayo kayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi kaipokea Imamu Abu Daud na kaipokea hadithi hii sahaba na kuisimulia Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, kwamba mtu atakapokuwa ni mwema ataoneshwa motoni, kisha ataambiwa hapa ndiyo ingelikuwa makazi yako kama ungemwasi Allah. Na kadhalika muovu naye ataoneshwa peponi, ataoneshwa peponi na ataambiwa kwamba hapa ingelikuwa ndiyo makazi yako kama lau ungelimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ameelezea Mtume kwamba haya yatatokea kaburini, kwa kuonesha kwamba haya mambo ukiangalia kwenye upande wa uzuri wa pepo wapata natija kwamba watakiwa kwamba ujikaze kwenye kutenda mema ili uwe ni katika wale watu ambao wameandaliwa hiyo pepo. Na ukisoma yale ambayo yanafungamana na moto wapata natija kwamba wewe watakiwa ujikaze sana kutenda mema ili isije ikawa ni katika wale ambao wameandaliwa moto, na kujiepusha sana na yale ambayo ni asbabu ya kupelekea kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisema kwamba uanze kuelezea kuhusu nini moto au pepo, ni muhadhara kamila. Kuna chakula chao, kuna kwamba watakuwa na mavazi gani watu wa motoni, na mengineo mengi ambayo ni mambo ya adhabu. Lakini kwenye upande huu tuishie hapo. Na kadhalika akasema shekhe, faljannatu thawabun liauliyaihi, pepo ni malipo kwa wale vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Wannaru iqabun liahli ma'siyatihi illa man rahim, na moto ni adhabu kwa wale ambao ni watu wa kumwasi Allah, walimwasi Allah duniani, isipokuwa yule ambaye Allah atamrehemu. Akimrehemu Allah mtu na akawa kafana dhambi iliyokuwa sio ushirikina, kwa sababu huyo anakuwepo katika mashia ya Allah. Inshaa adhabahu wa illa ghafara lah, akitaka atamwadhibu na kama hakutaka kumwadhibu atamsamehe.
Ikiwa kafana dhambi ambayo ni duna shirki, ay ashirki billah, kafana dhambi ambayo ni kinyume na ushirikina, kwa maana kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu Allah akitaka yeye na akimrehemu hatomuadhibu. Lakini yule ambaye kafa na kufuru, huyu hana rehema za Allah, kakufuru na akampinga Allah jalla wa ala, kama Allah alivyosema, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati. Allah akataja waziwazi, hakika wale ambao wamezikadhibisha aya zetu na wakafanya kibri kutokana na aya hizo, hawa hawatofunguliwa wao milango ya mbingu na wala hawatoingia peponi mpaka ngamia atakapopita kwenye tundu ya sindano, kwa maana hawatoingia. Alipotaja Allah jambo lisilowezekana kiada na kikawaida, ni ishara ya kwamba wao hawatoingia katika pepo. Hawa ni wale ambao wao wamekufa na kufuru na hawakutubia, au wamekufa na madhambi ambayo haya Allah jalla waala hayasamehi, na akafikia huko hakuwasamehe, kama ushirikina. Ila dhambi iliyokuwa sio ushirikina, atakapoitenda mtu na hali ya kuwa asili yake yeye ni muumini, basi huyu anakuwa yupo tahta mashiatihi subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika vile vile, wasiratu haqqun, na sirati ni haki, sirati ni haki. Na al-Imam Ibn Taymiyyah kataja waziwazi sirati hii sayunsabu ala matni jahannam, itaekwa juu ya moto wa jahannam. Atakayeporomoka moja kwa moja anaangukia katika moto wa jahannam, aliyadhu billah. Lakini kadhalika hakuna yoyote isipokuwa katika siratu yataipita. Allahu jalla wa ala yaqul wa in minkum illa wariduha,